Kalonzo left the venue, he walked somewhere, he went and unveiled his deputy, someone by the name sijui jina mbaya sana. Masai mwingine hapo, hata mimi hawezi nishinda kura. Ati huyu ndio deputy wa Kalonzo. So Kalonzo is a person of dramas. Hata mimi nataka Kalonzo nisimame na Kalonzo. Si lazima watu mletee hao watu wenye wako na nguvu mingi. Hata mimi nataka tu chopa mbili na gari moja, Kalonzo ndio ako nyumbani. Hiyo si mambo ya kudiscuss hapa. Chopa moja tu, sitaki mambo mingi, chopa moja tu. Yana hiyo si matusi. Kama ni matusi umulete umuone basi. Mimi niko na mdomo na naweza ongea. Kalonzo hawezi sema hizi maneno ninasema mimi. Alafu mambo ingine, hii mambo ya watu kufanya makosa. Wananchi wanafanya makosa na nilisema jana. Unaenda unachukua a political comedian like William Samoei Ruto. Someone who tells you what you want to hear. When in Nyanza is telling you he's a member of ODM and you know he's a member of UDA. Alafu unaenda unapiga kura, alafu unakuja kwangu. Mimi nikusaidie kutoa Ruto. Aendi sahi. Tuko na yeye. Kama unataka kumtoa lazima utaongea na mimi kwanza. Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Ongea na mimi kwanza, nitakwambia ataenda siku gani. Mimi na Raila ndio tunasema. Si ati wewe pia unasema na unapiga kura mbaya mbaya alafu unakuja hapa. We will not allow this one to happen, Mr. Speaker. Kenyans are very careless. Kuangalia William Samoei Ruto vile yako, unaona anaweza transform anyone's life. This is a comedian. Alafu unaenda unapiga kura, alafu unakuja hapa kutuambia ati Ruto aende nyumbani. Ruto atafanya kazi mpaka 2027. Hapo 2027 sisi ndo tunaamua, sio wewe. Wewe umefanya makosa, wewe kaa kando kwanza. Huyu naongea na mtu wa Mount Kenya sasa. Umeharibu nchi, watoto sasa hawezi soma, unaenda university sijui funding model is not even working. Linda Mama is not even working. Alafu you are coming back here kutuambia.
Thank you, Bwana Spika. Nataka niulize mheshimiwa mbunge ya kwamba kura mbaya ni kura aina gani? Kwa sababu wakati wa kupiga kura kila mtu akona haki na kupiga kuchagua yule unataka.
Kama yako.
So atuambie sasa kama wanabunge kura mbaya ni kura gani?
Haya, honorable member, I want to answer you in this manner. You can know someone who is serious and someone who is just talking for the sake of it. Like William Samoei Ruto promised even heaven. What remained was just to tell you we are going to heaven. He promised everything. That's the only thing which remained. So Ruto was not serious from day one. So someone woke up in the morning. Someone woke up in the morning, including even serious doctors. I interact with a lot of doctors. Consultant urologist somewhere told me that he was not having any option. Alternative ndiye alikosa. Lakini Ruto si mzuri. Even learned people made mistake. So these people are not the people to tell us when Ruto is going home. That's what I'm saying. Hiyo kura Ruto alipata ni kura mbaya zaidi. That's what I'm saying. Mwenye aliamuka asubuhi kama Kim hapa akapiga kura ni kura mbaya zaidi. Hiyo ndio kitu ninasema. So in 2027 Ruto ataenda nyumbani ni kama saa mbili hivi atakuwa ameenda. Na hiyo italingana kama Matiang'i anasimama. Huyo Matiang'i sio Kalonzo. Tunataka mtu yule ambaye anaweza deal na wakora. Wakora kama Kipchumba Murkomen. Mkora kama Oscar Sudi. So Matiang'i ndiye anaweza deal na hao watu, sio Kalonzo. Kalonzo hata mimi hawezi deal na mimi. Matiang'i sio Kalonzo. Matiang'i akisimama hivi aungane na Babu Owino. Alafu tupate mtu kama Ndindi Nyoro kule ambaye pia alifanya makosa, tunaweza cheza chini kidogo kama Matiang'i ndiye anakuwa president. So Mr. Speaker, hii nchi imeharibika na saa hii tunataka watu wanyamaze kabisa. Tupange nchi, mimi na Raila Amolo Odinga tukisonga mbele kidogo. Si ati mtu wa Mount Kenya ananiambia maneno. Mimi sipati, sitaki kusema mambo.
Asante sana. So kama unajua umeingia hapa saa hii, kuna karani pale anaandikisha watu kazi mtaani na inaanza kesho. So kama wewe unajua wewe ni mwanabunge and registered member wa bunge, karani yako pale kando, ende uandikishe hapo jina. Isifike kesho uanze kusema oh, sikuambiwa, oh, sikufanya nini. Register ni free tu. Lakini kama unataka kukupea karani pesa unaweza mpea tu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, Kijana kutoka Bungoma County kule Bumula constituency. Kitu mimi nataka kuambia wananchi ni hii, ati mnataka